Uhakika wawe.
Mpendwa mtazamaji, leo nimeandaa kipindi cha fani ya ujenzi. Naomba uambatane na mimi mwanzo hadi mwisho. Kuna maswala, kipindi kinaitwa kipindi cha fani ya ujenzi wa nyumba za kisasa ambazo ni nyumba za kawaida hizi sisi tunazoziishi. Ili mtu usikwame pindi utakapohitaji kujenga nyumba yako, kwa sababu kuna baadhi ya watu utakuta wamerundika tofali, mchanga, ghafla anapata shida ama tatizo, anakwama kwenye kujenga. Mchanga unaanza kuchukuliwa na mvua au watoto wanauchezea, unasambaa bila kutumika, baadaye mchanga unapungua. Ndugu yangu, hiyo ni hasara, hiyo ni hasara. Sio hivyo tu, unakuta mtu amerundika tofali, anapata changamoto nyingine, anakwama. Na kama zile tofali zimefyatuliwa kwenye udongo mbaya, zinaanza kuharibika. Ndugu yangu, hiyo ni hasara, hiyo ni hasara tena kubwa. Na hizi hasara huwaga zinatukuta walio wengi wanapotaka kujenga. Hasara zipo, hatukatai, ni bahati mbaya tu, lakini nyingine ni ukosefu wa elimu. Ungana na mimi kwa makini, na mimi utapata kitu na utajifunza kupitia hii kipindi chetu cha fani. Tunaanza hivi, kama unataka kujenga sasa, ili usikwame, uepukane na hizo hasara, ili usikwame. Tunaanza hivi, nifuatilie. Ukitaka kujenga, kabla hujafanya chochote, tafuta fundi anayeeleweka akusaidie mawazo. Ukitaka kujenga lazima uanze na msingi wa mawe. Nyumba tunasema ni msingi. Fundi akushauri aina ya mawe ambayo utaleta, kwa sababu sio mawe yote yanafaa kujenga. Kuna aina za mawe mafundi wanajua. Naomba nizitaje kwa kitaalamu kama zilivyo. Kuna aina tatu za mawe. Moja inaitwa metamorphic rock, nyingine igneous rock na nyingine inaitwa sedimentary rock. Mafundi hao wanajua ni mawe yapi yanafaa kujengea na ambayo hafai kujengea. Hizi ni aina za mawe. Kwa hiyo fundi akikuambia ulete mawe kutoka sehemu fulani, usimbishie, yeye anajua. Baada ya hayo mashauriano na fundi, anza kuleta mawe kwa jinsi alivyokushauri kulingana na makadirio ya nyumba unayotaka kujenga. Usilete mara mchanga mara tofali, kwanza leta mawe. Hii ni kwa sababu ukileta mawe kwanza alafu ikatokea hapo ukapata shida, bahati mbaya, shida yoyote ile, unaweza ukasitisha ujenzi kwa muda mrefu na yale mawe hayataharibika, yapo tu pale pale. Ila kama ulikuwa umeleta mchanga, unaanza kusambaa, unaanza kuharibika, kitu ambacho ni hasara. Nasisitiza tena, ukitaka kujenga, anza kuleta mawe kwanza. Baada ya kuleta mawe, leta mchanga wa kuanzia na simenti tayari kwa kujengea pindi fundi atakapomaliza kupima na kuchimba msingi. Kitu cha kuzingatia hapo, fundi ahakikishe amechimba msingi angalau futi 2 kwenda chini. Bosi hakikisha wewe ambaye ndio mwenye nyumba, kagua vizuri kama msingi umechimbwa vizuri, wasije wakaweka msingi kwenye ardhi ya juu. Hii itakusaidia msingi kuwa imara pindi msingi utakapokuwa umechimbwa vizuri. Na ikiwezekana, kama wewe bosi una hela, unakaa hela, tanguliza jamvi ama zege kwa chini, ndo fundi aanze kupanga jiwe tayari kwa kujenga. Fundi anapokuwa akijenga ahakikishe jointi za mawe zimefungwa vizuri ili isije ikatokea cracks baada ya kumaliza msingi. Fundi akimaliza kujenga mawe na kufikia level husika, aweke kitu kinaitwa ramcos. Kama boss unafuatilia, mpe fundi nondo aweke juu ya msingi na kumimina na amiminepo kazege. Kama uwezo haupo, fundi alazepo wire mesh na kuparaza simenti juu ya msingi. Baada ya hapo, msingi umwagiliwe maji siku 21. No, umwagiliwe maji siku 7. Baada ya kujenga msingi umwagiliwe maji siku 7. Baada ya siku 7, acha msingi upumue siku 14.
Hizi siku 14 ukijumuisha hizi siku 7, jumla ni siku 21. Hapo msingi utakuwa umekauka. Unaruhusiwa kuendelea na hatua nyingine na ya kuinua boma. Kwa leo tuishie hapo. Kama umekuwa pamoja na mimi, naamini umepata elimu ya ujenzi wa msingi. Ukizingatia hayo utafanikiwa na kuomba tena usubscribe tu hapo kwenye chaneli yetu ya Atanazi Badonipo. Bonyeza tu mara moja usubscribe ili uendelee kupata mambo mbalimbali na vipindi vyetu mbalimbali. Tukutane kwenye kipindi kingine cha ujenzi. Bye, ila usisahau kusubscribe hapo chini ya video, bonyeza mara moja tu. Asante, tukutane wakati mwingine.